Ni wasaa wa Kigoda sasa, mtazamaji. Kama kawaida kwenye kigoda chetu huwa tunakuwa na mgeni ama wageni na tunajadili masuala mbalimbali yanayokugusa wewe mtazamaji wetu moja kwa moja. Leo kwenye Kigoda tayari tuna mgeni na mgeni wetu kwa siku ya leo ni Inspector Telesia Mdendemi. Huyu ni mkuu wa dawati la jinsia mkoa wa Dodoma, dawati la jinsia na watoto mkoa wa Dodoma.
Mm.
Karibu sana.
Asante sana.
Habari za siku nyingi.
Nzuri.
Mimi nataka kujua swali moja tu.
Mm.
Mara nyingi maafisa wanaofanya kazi dawati la jinsia huwa hawavai zile uniform za polisi tulizozoea. Ni kwa sababu msitutishe tunapokuja kuripoti.
Hapana, kwanza maafisa wa dawati la jinsia na watoto wenyewe wana mafunzo maalum, na wanapokuwa hawavai zile uniform wanakuwa na kazi ambazo wanazitekeleza.
Okay.
Lakini hata mimi hapa ilipaswa nije na uniform, sema nina sababu nyingine nje ambazo ziko nje ya uwezo wangu, siwezi kuvaa uniform, lakini nitaanza kuvaa uniform soon.
Aha.
Tunapokuwa tunatekeleza haya majukumu tunalazimika kuvaa uniform, mfano kutoa elimu, kuja kwenye vipindi kama hivi, yes. Kwa hiyo ila kwenye majukumu mengine, kwa mfano tunapofanya kazi pale dawati la jinsia na watoto, unakuta kwamba tunalazimika kutokuvaa uniform kwa sababu tunahudumia watu wa aina tofauti tofauti, ikiwepo watoto ambao mara nyingi wamekuwa wanaogopa sana uniform.
Aha.
Lakini pia ile kujenga ukaribu na wateja ni lazima tusivae uniform.
Na hiyo mimi ndio nilikuwa nauliza.
Yes. Unajua watu wengi wanaogopa sana askari. Yaani bado jamii inaogopa askari. Lakini askari ni rafiki, ndio.
Ukimwona askari anaogopa.
Mimi mwenyewe wakati nakuwa ilikuwa nikiona nguo tu naogopa.
Kwa mfano wewe tukikuuliza ulikuwa unaogopa nini?
Sijui ni nguo tu. Yaani akishakuwa amevaa tu nguo naona ni askari huyo.
Ukiona tu ni askari. Kwa sababu wanasema ukiona mtu anaogopa askari, inawezekana kuna kitu labda anahofia au ana makosa.
Sasa mimi si nilikuwa mtoto.
Inawezekana ulikuwa unafanya makosa mengi, utundu utundu ule labda.
Mimi nilikuwa mtoto.
Alafu kuna ile mama zetu wanatuambia, we umeona askari yule atakuchapa au atakukamata.
Atakukamata.
Kwa unakuta unakuwa na ile hofu.
Ehe, kwa hiyo hicho. Yeah. Hongereni kwa kazi kubwa ambayo mnaendelea kuifanya. Nimeona kuna
Lakini pia mimi niseme tu pamoja na kuwapongeza, tumpongeze pia.
Asante, nashukuru.
Manake mara ya kwanza tunafanya vipindi naye hakuwa kwenye nafasi hii.
Of course.
Haukuwa kwenye nafasi ya mkuu wa dawati la jinsia na
Nilikuwa dawati wilaya.
wilaya.
watoto mkoa, ulikuwa wilayani pale.
Yeah. Mm.
Lakini kwa sasa uko mkoani.
Asante, nashukuru.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Ulizungumza kuna sababu pia ambayo imefanya usivae sare, kwa sababu inawezekana pia na hiyo ni sababu nyingine. Kuna mavazi maalum yanaandaliwa.
Hapana, ni sababu ya kawaida tu. Mm.
Sawa, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Sawa. Nilikuwa nasema kwamba niliona taarifa ya namna ambavyo mikoa inaendelea kupambana na matukio ya ukatili ikiwemo Dodoma pia ambayo imepongezwa kwa kupunguza kwa kiwango kikubwa vitendo vya ukatili. Naamini kuna mikono yenu humo, lakini na wadau wengine. Kwa hiyo kwa niaba ya wadau wengine nakupongeza pia mkuu wa dawati la jinsia na watoto Dodoma.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Hongereni sana. Lakini kwa sasa hivi tumekuja na kampeni ambayo mimi nimeiona kupitia kwako.
Asante.
Sema Nao, inaitwa hivyo, Ongea Nao inaitwa hivyo.
Ongea nao. Mm. Ni sahihi kabisa.
Ni kampeni ya namna gani hii tuifahamu?
Hii kampeni kwanza ni kampeni ya Jeshi la Polisi ambayo ilizinduliwa miezi miwili kama iliyopita, kama siku nakosea, na lengo la kampeni hii ni kuongea na watu mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya uhalifu. Kampeni hii waasisi wake wakubwa ni Kamisheni ya Ushirikishwaji wa Polisi Jamii.
Okay.
Unajua polisi ina kamisheni nyingi, mojawapo ni kamisheni ya polisi jamii. Kwa hiyo kamisheni hii ilianzisha kampeni hii, lakini kampeni hii inatekelezwa na vitengo vyote ambavyo viko chini ya kamisheni hii ya polisi jamii. Moja ya kitengo ambacho kiko kwenye hii kamisheni ni dawati la jinsia na watoto, ni chiefdom. Kwa hiyo na sisi tunatekeleza tukiwa kama watu ambao tunapinga ukatili na kuzuia ukatili, na sisi tunatekeleza kwa sehemu yetu, kwa sababu ukatili umetafsiriwa kuwa pia ni makosa ya jinai. Baadhi ya vitendo moja kwa moja vimeainishwa na sheria kuwa makosa ya jinai. Kwa hiyo sisi kama dawati la jinsia tunatekeleza kampeni hii ya Ongea Nao, na tumetekeleza sehemu mbalimbali, wilaya zote 7 zinatekeleza kampeni hii ya Ongea Nao, Na sisi Dodoma Jiji tunatekeleza, tumekuwa tukipita maeneo mbalimbali. Tumeweza kuwafikia wanafunzi katika shule za misingi na sekondari, lakini pia tumeweza kuwafikia wanajamii sehemu mbalimbali katika mikutano yao ya hadhara, lakini pia tuna mwendelezo wa kuendelea kufika maeneo tofauti. Sasa uzuri ni kwamba kampeni hii inakwenda kukutana na siku 16 za kupinga ukatili. Kwa hiyo unaona kwamba siku 16 za kupinga ukatili ambapo sisi tunaenda ku wind up hii kampeni ya Ongea Nao, siku 16 za kupinga ukatili zinaanza tarehe 25 Novemba
Yeah, mpaka Desemba
mpaka Disemba.
Na hiki ambacho mnakifanya sasa hivi kwa wilaya zote 7, mnakwenda kuzungumza na wanafunzi wa shule ya msingi peke yake ama mnakwenda mpaka sekondari?
Hapana, tunaongea na watu wote. Haijalishi ni mwanafunzi wa shule ya msingi au sekondari, tunaongea na watu wote, lakini wanafunzi wamefikiwa zaidi kuliko jamii ya watu wengine. Lakini tunaongea pia na watu ambao wako nje ya shule za misingi na sekondari. Tunajitahidi kuwafikia akina mama ambao wako kwenye masoko, hata kina baba pia, kwa sababu tunapopinga ukatili huwezi kumweka mwanaume pembeni. Mwanaume ni sehemu ya jamii, na tunaposema ukatili wa kijinsia ni ke na me. Kwa hiyo hatuwezi kumtenga mwanaume, kwa sababu hata mwanaume pia naye anafanyiwa ukatili. Sema kumekuwa kuna ule mfumo dume kwamba wanaume hawapendi sana kuongea. Kwa hiyo tunafikia makundi yote ya aina zote. Sema wanafunzi wamekuwa ni watu rahisi sana kufikika kwa sababu wako kwenye mfumo rasmi.
Nilikuwa najaribu kuitafuta hiyo ripoti ambayo nilisema ni ripoti ya utafiti wa afya ya uzazi na mtoto na viashiria vya malaria Tanzania mwaka 2022 ambao umetoka hivi karibuni, na mkoa wa Dodoma ni miongoni mwa mikoa ambayo imepunguza kiwango cha mimba za utotoni kwa kasi kubwa zaidi ikilinganishwa na mikoa mingine. Na tunafahamu tulikuwa tukizungumzia mimba utotoni, Dodoma ilikuwa unaikuta pale, na ilikuwa inafanya vibaya, naweza kusema hivyo, kwenye swala la mimba za utotoni.
Ni sahihi kabisa.
Haya ni matokeo ya mabinti ama hawa watoto wa kike ambao tunawaita kupata elimu na kujitambua.
Mimi nasema kwamba unapotaka kumsaidia binadamu yoyote, kwanza ni utambuzi wa fikra. Fikra ndio kitu cha msingi sana katika kumtambua au kumsaidia yeye mwenyewe aweze kujitambua. Kwa hiyo Jeshi la Polisi kushirikiana na asasi mbalimbali tumeweza kujitahidi na kuweza kufikia mabinti na wasichana, lakini hata kina baba na kina mama pia, na tumeweza kufikia maeneo mbalimbali. Tumeweza kutoka, wakati mwingine dawati la jinsia liliweza kutoka kufikia wilaya mbalimbali nje ya wilaya ambayo mkoa upo. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni moja ya matokeo ya elimu ambayo imekuwa ikitolewa na taasisi mbalimbali, lakini pia kushirikiana na Jeshi la Polisi.
Kwa sasa hivi tatizo kubwa kwenye ukatili Dodoma ni nini?
Huwezi kusema kuna tatizo moja kubwa tu lililokithiri, lakini kuna matukio mengi ambayo yanaendelea kuripotiwa ambayo unaweza ukasema kwamba hizi elimu ambazo zinatolewa zinaweza zikawa ni moja ya sababu, kwa sababu watu wanatambua na kufichua matendo ya kiuhalifu, lakini unaweza kukuta pia jamii kuna mmomonyoko wa maadili na vitu vinavyofanana na hivyo, lakini kujaribu kuiga maisha ya kimagharibi imekuwa ni sababu. Lakini taarifa nyingi za kipolisi zinaonyesha matukio mengi ya ukatili ambayo ni ya kubaka na kulawiti, hususan kwa watoto. Wahanga wakubwa wa matukio haya wamekuwa ni watoto, tena sio chini ya umri wa miaka 18, unakuta ni watoto wadogo sana wa shule za misingi. Sekondari wapo lakini sio wengi sana, ila matukio ya kubaka na kulawiti yamekuwa ni mengi mno kwa watoto.
Kwa mkoa mzima wa Dodoma.
Kwenye haya matukio mkifuatilia, pengine mnagundua sababu zake ni nini hasa ya ulawiti na ubakaji kwa hawa watoto?
Kuna sababu nyingi ambazo ukijaribu kuhoji watoto unakuta kwamba anakuambia analala na watu wa karibu, kwa sababu matukio mengi ya kubaka, kulawiti unakuta ni ya watu wa karibu, baba, mama, mama wa kufikia, mjomba, mtu uliyemwamini, rafiki ambaye amefikia hapo nyumbani, baba mdogo, baba mkubwa na vitu vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo unakuta ni watu wa karibu, kwa mfano babu alilala na mjukuu au alizoea kulala na mjukuu, lakini pia wanakwambia wanaiga kwenye vibanda umiza, Unapohoji watoto wanakuambia, unakuta mtoto mwingine anafanya kwa sababu alifanyiwa, kwa hiyo ile kitu bado iko kichwani, kwa hiyo anaona ni mwendelezo wa zile tabia. Lakini pia unakuta wengine ni ukatili tu, yani mtu anaamua kumfanyia mtoto na kutokana na yeye mwenyewe anavyojisikia, anakaona akawezi kujitetea, anataka anasema kutimiza haja zake zile za kingono. Lakini pia watoto wengine wanafanyiana wenyewe kwa wenyewe kama nilivyosema awali, hivyo vibandaumiza na vitu vya namna hiyo. Lakini pia unakuta mwingine anakuambia kabisa aliona kwa baba, kwa mama, ameona nyumbani, kwa hiyo naye anajaribu anaiga, baba alikuwa anampiga mama hivi, kwa hiyo naye anasema kupiga. Au watoto wanatumia neno lingine kubambiana. Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea matukio haya kutendeka kwa watoto.
Wanakuja kuripoti kwa sababu wameelewa na wanaona kabisa kwamba huu ni ukatili, lakini kuanzia hapo kwenye kuripoti na kuendelea, ili huyo mtuhumiwa aje akutwe na hatia na hatua zingine ziweze kuchukuliwa, wanawapa ushirikiano.
Tatizo ni kwamba mwanzo watu wanapotoa taarifa wanakuwa na mhemko mkubwa na hasira kubwa, kwa nini mtoto wangu kafanyiwa hivi? Lakini unajua kesi za jinai zina utaratibu, sio polisi peke yake wanashiriki. Wanasema kuna cheni ya wadau jinai hapo wanashiriki, na pamoja na serikali kujitahidi kusema kwamba hizi kesi zimalizike ndani ya miezi 6, kusema ukweli kabisa taratibu lazima zifuatwe pamoja na hiyo miezi 6 kutimia. Kwa hiyo kadri siku zinavyokwenda unakuta kwamba mtu anapoa, na mtu akipoa sasa ndo makubaliano yanaingia. Makubaliano yakiingia, mtu anatani hostile. Unakuta kesi ambazo zinafanikiwa zinakuwa ni chache kuliko kesi zilizoripotiwa. Kwa hiyo changamoto yetu kubwa ni hiyo, na sasa hivi tunawekeza zaidi kwenye kutoa elimu, na tunaanzia kwa watoto wenyewe kwa sababu wenyewe ndio mashahidi muhimu. Shahidi wa kwanza wa haya mashauri ni mtoto mwenyewe, lakini pia kwa wazazi tunawekeza huko kwenye kutoa elimu. Tunapotoa elimu zetu, tunatoa elimu waone madhara ya vile vitendo, kwa sababu wao wanaweza wakafaidika na hizo fedha wanazopewa au vitu mbalimbali ambavyo wanapewa, lakini mtoto je, anakuwa amefaidika na nini? Kwa hiyo adhabu zikitolewa na watu wakiona kwamba kweli watu wanaadhibiwa, kuna vitu vinavyofanyika, serikali imechukua hatua, inaweza ikawa ni moja ya kukomesha matendo haya au kuyapunguza.
Hivi ikitokea watu wameripoti na ikagundulika kwamba ni kweli, lakini baadaye wakarudi nyuma watoe ushirikiano, alafu mkaja kugundua kwamba ni walikaa wakazungumza, hakuna hatua yoyote ambayo inaweza kuchukuliwa kati ya hao watu?
Kwa kweli tunachukua hatua, kwa sababu kama umekuja kutoa taarifa kwamba umebakwa, alafu tena unakuja kukataa ukubakwa, ina maana taarifa ulizotoa ni za uongo. Na wakati unaandika pale maelezo, kuna vifungu ambavyo unasaini kwamba ukitoa maelezo ya uongo tutakushtaki kwa kosa la jinai. Na ndicho sasa hivi tunachokifanya, kwamba ulikuja kutoa taarifa, unakuja kukataa baadaye, tunakushtaki kwa kutoa taarifa za uongo.
Maanake umekanusha taarifa zako mwenyewe ambazo ulizitoa. Na kuna watu ambao wamefungwa kwa sababu ya makosa haya, ushahidi umepatikana na kila kitu, wakafikishwa mahakamani.
Kwa sasa hivi tuna mashauri ambayo yako mahakamani, kwa sababu kama nilivyosema awali, tatizo tumeligundua na tunalifanyia kazi. Kwa hiyo kuna mashauri ambayo yako mahakamani. Siwezi kusema ni kiasi gani mangapi yamepata mafanikio, sina data hapa nilipo, lakini ni mashauri ambayo yako mahakamani yapo kutokana na watu kutoa taarifa za uongo.
Sawa sawa.
Kwa maana ya nilikuwa nataka kujua kama yapo ambayo yameshafika mahakamani na yakamalizika kabisa.
Yamefikia mwisho bado.
Okay. Lakini jitihada zinaendelea.
Jitihada zinaendelea.
Sawa, wakati haya yanajitokeza kulikuwa kuna changamoto kidogo ya wanaume kuripoti matukio ya ukatili na wao pia. Wengine wakidai kwamba dawati hili la jinsia na watoto ni la wanawake tu na watoto, na hata wanapokutana na ukatili basi wao wanaona kama hawastahili kufika huko. Wengine wanaenda mbali zaidi na kusema hata tukiripoti hatusikilizwi, wanasikilizwa wanawake zaidi, wanapendelewa.
Wanawake wanapendelewa kwenye hii kampeni ya Ongea Nao, mmewafikiria wanaume.
Mnafikiria wanaume na jitihada zikoje pia?
Unajua swala la kuripoti kuhusiana na mambo ya ukatili ni mtazamo. Ni mtazamo. Kama nilivyosema, Ndio maana tunalita dawati la jinsia na watoto. Jinsia ni mahusiano yaliyopo katika jamii kati ya mwanamke na mwanaume. Yani jamii inaweza ikasema huyu atafanya shughuli hizi kwa sababu ni mwanamke. Ukienda kwenye jamii hiyo hiyo, hizo shughuli hazifanywi na huyo mwanamke, anafanywa na mwanaume.
Fanywa na mwanaume.
Kwa hiyo ni mahusiano yaliyojengwa katika jamii. Lakini tukiongelea jinsi, ni tofauti ya kibiolojia ambayo mtu amezaliwa nayo, huyu ni mwanamke na huyu ni mwanaume. Kwa hiyo dawati lile halimbagui mtu yoyote, linasikiliza malalamiko ya kila upande. Na kwa bahati nzuri mimi niseme watu hawajajua tu, kwenye dawati la jinsia mara nyingi wanakuja kweli kulalamika wanaume, wanawake, lakini pindi unapowasikiliza unakuta kwamba huyo mwanamke ndio mwenye makosa zaidi, na asilimia kubwa inakuwa hivyo. Na wanaume ambao wamehudumiwa kwenye dawati lile la jinsia wamekuwa baadhi wanaleta na wenzao, wanaona ule utofauti. Kwa hiyo kuna hearsay, lakini pia kuna ule mtazamo. Watu wana mitazamo yao tofauti, lakini tunatoa elimu kuambia kwamba dawati linahudumia watu wa aina zote bila kujali jinsi ya mtu.
Sawa sawa, waje watoe taarifa, na hakuna chochote ambacho kitapungua akitoa taarifa.
Waje watoe taarifa. Hakuna, hakuna
Wengine wanahofia labda kujulikana kwamba nikienda kutoa taarifa pale labda nimepigwa, nitaonekana mimi mwanaume fulani zoba.
kujulikana. Sasa huo ndo tunasema kwenye mtizamo, mifumo dume, lakini pia tunaenda kwenye mila na desturi za majamii, yaani za jamii, za makabila. Mtu anaona kwamba akisema kwamba mwanamke amempiga anaonekana kituko kwenye jamii, lakini huko tunahama sasa, tunakwenda kwenye sehemu nyingine, ongea nao, sema nao, tusemezane, tuambiane ukweli. Haifai, haipendezi, kwa sababu hivyo vipigo, hayo mashambulio, huko kujeruhi, amefanyiwa wedha mwanamke au mwanaume, yanakuwa na athari nyingi kwenye jamii. Ikiwa mojawapo ni kusambaratika kwa familia. Tunaona familia nyingi zinasambaratika, watoto wanakosa malezi yaliyo bora, wanakosa chakula, wanakosa ada na vitu vingine, visirani, chuki, hata vifo na mauaji. Kwa hiyo sisi tunawasihi wanaume wote ambao wanatusikiliza leo waje watoe taarifa, na wanasikilizwa katika namna ya usiri kabisa.
Sasa
Tatizo ni kwamba hawaelewi kwamba tunavyofanya kazi dawati la jinsia, lakini dawati la jinsia linafanya kazi katika hali ya usiri kabisa. Na kama unaona kama basi wewe unashindwa kabisa kufika dawati la jinsia, njoo zile siku za weekend.
na weekend mnakuwepo?
Ndiyo, tuko masaa yote. Au njoo jioni ambapo unaona kabisa muda huu hakuna watu wengi. Unahofia kwamba watu wataniona, watafanya nini? Njoo jioni au njoo weekend. Utakutana na mhudumu pale, atakusikiliza vizuri kabisa na atakutatulia tatizo ulilonalo.
Nawaza hapo, hamjafikiria labda kuweka mazingira rafiki kidogo kwenye hili dawati, labda mtu awasilishe hata malalamiko yake kwa barua kama sanduku la maoni hivi.
Andike.
Mtu amekuja kama anazugazuga pale tu anadumbukiza pale, alafu nyie asubuhi mnapitia sasa, labda ameweka na mawasiliano yake pale, ndio mtafuatilia kujua.
Anadumbukiza.
Hamjafikiria labda kufanya hivyo, kwa sababu inawezekana kweli kuna wengine wanaogopa kuonekana pale.
Hayo ni maboresho na tunayapokea, yanaweza yakawa ni mazuri, lakini unapotaka kumhudumia mtu, unajua unapofanya hizi kazi ni sawa sawa na mtu anayefanya counseling. Yaani lazima tuonane. Umeona? Tuonane. Tunavyoonana kuna vitu ambavyo mimi navisoma toka kwako na ninajua. Japokuwa kwenye voice unaweza ukamsoma mtu lakini huwezi kumsoma vizuri kama mkiwa mnaonana. Kwa hiyo wewe utawasilisha sawa, lakini utalazimika kuja.
Kwa kuja hakukwepeki.
Yaani kuja hakukwepeki.
Kuja kuepeki, lakini inaweza kusaidia kwa sababu inawezekana kuanza ikawa ni ngumu, lakini akiwa tayari kishawasilisha na wengine pia anaweza akawa anashuhudia labda ukatili unafanyika labda kwa jirani, lakini anahofia labda kujitokeza pale kwa sababu hajui utaratibu, kwa maana ya usalama wake.
Kashajieleza.
Pia anahofia labda wakijua hawa mimi ndo nimeenda kuripoti, na ndio maana mtu unakuta
Ana mute.
nafikiria labda kama ikiwa kuna hiyo njia inaweza kuwa rahisi.
Ni maoni mazuri, mimi binafsi nimeyapokea na tutaona tunayafanyia kazi. Inaweza ikasaidia kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akaona kwamba yule mtu wa kwanza atakayeanza kucontact naye ndio huyo atakayekuwa mtu wake wa kumsimamia. Hata akifika pale anajifanya namuulizia fulani, umeona eh? Namuulizia fulani. Kwa hiyo na anampa muda wake, nitakuwepo saa fulani. Inaweza ikapunguza mtu akawa anajisikia ametoa mzigo, badala ya ile kuja tu juu unakutana na nani, ehe, hivyo una appointment, kitu cha namna hiyo.
Yeah.
Kweli kuna wateja wa namna hiyo, yaani yeye anahofia kufika pale, anatumia third person. Kwa hiyo ukimpa mtu wa kuwasiliana naye tangia anatoka huko mpaka anafika dawati la jinsia, anakuwa mwepesi kweli. Anafika, atatoa malalamiko yake na atajisikia huru zaidi kuliko afike pale asijue anakutana na nani wala anaanza wapi. Kwa hiyo hilo naloliongea mi naona kama ni la muhimu sana na linaweza likazaa matunda.
Sawa sawa.
Sasa
Sasa turejee kwenye kampeni yetu ya Ongea Nao, na umetueleza hapa matukio mengi mnayokutana nayo ni ya ubakaji na ulawiti, na tena ni kwa watoto zaidi. Kwenye hii kampeni mmefikiria kufanya nini kingine cha ziada ili hawa watoto wenyewe wawe na ule ujasiri hata wa kusema, kwa sababu tunaona kuna wengine wanafanyiwa hivi vitendo, wanaingiliwa, lakini washapewa vitisho na hawasemi, na mara nyingi unakuta wazazi ama walezi wanakuja kugundua baadaye ambapo mtoto ameshaharibika kabisa.
Moja ya mada ambayo tunatembea nayo ni utoaji wa taarifa sahihi. Katika utoaji wa taarifa sahihi tunahakikisha kwamba kwanza tunamjengea uwezo mtoto kwanza wa kuweza kuongea yeye mwenyewe, kuongea kile ambacho amefanyiwa. Unajua, kwenye kuongea mtu anaweza akasema nimebakwa, lakini neno kubakwa hajui maana yake nini. Umeona? Kwa hiyo tunamjenga mtoto kwanza aweze kutambua viungo vyake yeye mwenyewe, kwamba kuna sehemu ya uke, kuna sehemu ya haja kubwa, kwa sababu hata wanapokwenda mahakamani hakuna kitu kinaitwa sehemu za siri. Umesikia? Kwa sababu hizo sehemu za siri zimetafsiriwa, mwingine hata kwenye kwapa huku ni sehemu yake ya siri. Kwa hiyo ukisema sehemu za siri bado hai make sense. Kwa hiyo kwanza kutambua sehemu zake ambazo hazipaswi kushikwa, azitambue, wala kuguswa, azitambue. Lakini pia tunawapa elimu kuhusiana na kutambua mhalifu. Mhalifu ni mtu wa namna gani? Viashiria vya uhalifu ni vipi? Kwa sababu tusitarajie tu kwamba waje watoe taarifa wakifanyiwa, lakini pia tuzuie hivi vitendo. Tunavizuiaje? Lazima tuwaonyeshe viashiria na mazingira ambayo ni hatarishi kwao. Kwa mfano, kwenye vilabu vya pombe, matembezi ya usiku, kwenye mapagale, kwenye vichaka, kwenye makorongo ambako watoto wengi wanapenda kutembea. Lakini pia kuna mazingira ya mtoto unakuta anatembea peke yake, ametoka shule anatembea peke yake. Unawapa tahadhari kuto kutembea mmoja. Kama unaona kwamba huko unakokwenda kuna wenzako wengine, ambatana nao, mtembee zaidi ya wawili. Lakini ukiona mtu yoyote ambaye unamtilia mashaka, kama kuna mtu mzima ambaye umemwona unamwamini, mwite, piga kelele, omba msaada kama umemtilia mashaka kwamba kuna kitendo chochote anataka kukufanyia. Lakini katika kutambua mhalifu tumekuwa tukiwajengea uwezo waweze kumtambua mtu yoyote kwa muonekano, kwa jinsi alivyo, anavyoongea na vitu vinavyofanana na hivyo ambavyo vinaweza vikasaidia na kuzuia watoto wasifanyiwe vitendo vya kikatili.
Wanaongea na wanaonesha kuelewa.
Wanaongea sana tu sana tu, kwa sababu unapodili na watoto kuna mbinu ambazo unatakiwa kuzitumia. Unajua, unaweza ukamvuta mtoto ukaanza kumvuta taratibu, kucheza naye, kumpa zawadi, akuzoee. Mimi sasa hivi nikipita watoto wananiita, wananiita, yani wananikimbilia, lakini kwa sababu unacheza nao, unaongea nao nikifika shuleni. Yaani unajitahidi kujishusha kwanza, uwe kama wao, ufanane nao kwanza, alafu watakwambia maneno mengi, yaani wanaanza kukuambia fulani anafanyaga hivi, yaani sasa wanakuona kama sasa ndio mwalimu wao. Kwa hiyo kuna tekniki ambazo unaweza ukazitumia kujenga ukaribu na mtoto, akaanza kukupa taarifa nyingi ambazo ulikuwa huzifahamu.
Mimi kidogo natamani kupata ufahamu kwenye ishu hii ya watoto kwa watoto kufanyiana. Wenyewe hatua zake zinakuwaje? Yaani pale ambapo unakuta mtoto kamfanyia labda ulawiti, ubakaji mtoto mwenzie hawa walioko shule.
Unajua, kwenye sheria ya mtoto inatoa adhabu. Sio kwamba hawa watoto hawaadhibiwi, wanaadhibiwa kwa mjibu wa sheria kulingana na umri walionao. Kwa hiyo adhabu zinatolewa na procedure ni zile zile kama ambavyo wanafanyiwa mtu mzima, isipokuwa privacy kwa watoto ndio inakuwa zaidi. Unakuta kwamba kuna kumshirikisha afisa ustawi wa jamii katika process nzima ya kumhudumia mtoto. Lakini pia kitu cha ziada ambacho kwa mtoto kipo ni kutengeneza mazingira salama ambayo sana yanatengenezwa kushirikiana na afisa ustawi wa jamii. Kwa mfano, mtoto amebakwa maeneo ya nyumbani au amelawitiwa maeneo ya nyumbani, huwezi kusema utamrudisha tena kule kwa sababu yale mazingira sio rafiki. Kwa hiyo mpango salama unatengenezwa, afisa ustawi atatafuta sehemu salama ya kumhifadhi ule mtoto wakati taratibu nyingine za kijinai zikiendelea.
Sawa sawa.
Sawa, sisi tunakushukuru sana kwa kuja. Muda wetu umetupa mkono tayari saa 3:01. Wito wako kwa wazazi na walezi ambao wanakutazama sasa hivi?
Wito wangu ni kwamba kwanza wafunguke, watoe taarifa, lakini pia wa take time kuongea na watoto. Watoto wanafanyiwa ukatili, wazazi hatuna muda wa kuongea nao, wa kusema nao, tukiamini kwamba ni watoto hawana kitu chochote cha kuongea au hatuwezi kuwasikiliza. Tuchukue muda wa kuwasikiliza kwa sababu tunaweza tukabaini matendo ambayo wanafanyiwa watoto na kuyachukulia hatua mapema kabla mambo hayajaharibika.
Asante sana kwa kuja na tunakutakia kila la heri. Tunakuombea mafanikio zaidi. Wakati mwingine tukikuita hapo unakuwa ushavuka ngazi ya mkoa umeenda mbele zaidi.
Asante sana, nashukuru kwa ukaribisho wenu.
Sawa. Mtazamaji, tumefika tamati kwa siku ya leo. Kesho tena ni siku tutakuwepo hapa kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 asubuhi. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Alfred Bula.